Mheshimiwa Spika, migogoro ya ardhi kati ya jeshi na wananchi kama ulivyosema iko nchi nzima, lakini nimekuwa nikizungumzia utatuzi wa mgogoro kati ya jeshi la wananchi na mtaa wa Bugosi na Kenya kule Tarime ambao umedumu kwa muda mrefu sana na waziri anaelewa. Ni lini sasa serikali itaona kwamba imeshindwa kupata fedha za fidia kuwalipa hawa wananchi, na ukizingatia jeshi la wananchi limetoka kwenye kambi yao limekuja kwenye makazi ya wananchi? Kama hamna fedha, tunaomba warudishe hii ardhi kwa wananchi ili waendelee na shughuli zao za maendeleo. Ni lini serikali itawarudishia ardhi wananchi hao wa Tarime?
Majibu ya swali hilo la mwisho, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Hussein Mwinyi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Ni kweli kuna tatizo la mgogoro wa ardhi katika eneo hili la Tarime la muda mrefu. Ninayo taarifa hii, tumeshazungumza mara kadhaa na Mheshimiwa mbunge, wataalamu wameshauri na tathmini ya fidia imefanyika. Kinachosubiriwa ni fedha ili ziweze kulipwa. Na kama nilivyosema, katika mwaka huu wa fedha bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 20 katika kulipa fidia na upimaji wa ardhi katika maeneo mbalimbali. Bahati mbaya sana tumepokea kama bilioni 3 ambazo tumeshazilipa kule Kilwa, lakini mwaka wa fedha haujaisha. Tuna matumaini kwamba fedha zitapatikana na zikipatikana tutaendelea kulipa katika maeneo haya ambayo uhakiki umeshafanyika. Namuomba Mheshimiwa Esther avute subira kwa sababu ajue kwamba jeshi nalo lina umuhimu wa kuwepo maeneo haya, na katika ulinzi wa nchi lazima tuone umuhimu wa taasisi hii ya jeshi kuwepo. Si vizuri au si rahisi tu kusema kwamba kila ambapo tunashindwa kulipa fidia kwa wakati basi jeshi liondoke, wananchi warudishiwe ardhi. Ulinzi utafanywa na nani? Kwa hivyo naomba subira iendelee, na bila shaka tutalimaliza tatizo hili kwa haraka iwezekanavyo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Jeshi wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Hussein Mwinyi kwa kujibu maswali mengi kweli siku ya leo. Tuwaombe Wizara ya Fedha, hebu jitahidini kuwapa jeshi fedha ili hii migogoro ambayo tumeisikia yote hii fidi wananchi walipo fidia ili kuondoa hii hali ya jeshi kuonekana kama linaonea raia.